Ni katika maeneo ya Kaptembwa, Nakuru Magharibi, ambapo waathiriwa wanaokoa mali iliyosalia baada ya uharibifu uliotokea Jumatano. Wengine hawajui pa kwenda na baadhi walikimbilia kanisani.
Wamama walijifungua juzi, sahii wako nje wanang'ang'ana kutoa vitu. Watu wamelala nje kwa maduka, tumelala nje kwa maduka na watoto wadogo. Hatuna hata chakula tangu jana, sahii tujakula kitu. Red Cross tumewaona wanazunguka wakisema wana survey, hatujakula kitu, watoto tunanyonyesha sahii, wengine ni wadogo, wengine ni kama hata wameanza kugonjeka juu ya baridi, malaria.
Ann Macharia ni mama wa watoto watatu, wawili kati yao ni pacha. Ann na wanawe huenda wakalala nje baridini kwa siku ya pili mfululizo, kwani kufikia sasa Ann hajapokea usaidizi wowote.
Kama wakati hiyo maji ilitupata emergency. Sasa tulikuwa tunatoa kenye tunaweza tu, na yenye mkono inaweza na yenye utasaidiwa na marafiki. Maviti, mavitanda, ma mattress, ma TV zote zimeingia ndani, zimemezwa na manyumba, ma uniform zimeenda, important documents zimeenda, birth certificate, kliniki ya watoto zimeenda zote. Hata wenye tulikuwa tunasema tuko na logbook ama title deed yote imeenda.
Wakazi wanahofia janga zaidi huenda likatokea eneo hili endapo mvua itaendelea kunyesha. Wameitaka serikali kuahirisha siku ya watoto wao ya kufungua shule.
Yenyewe ni ngumu sana hata kwa serikali wakati wanasema ati shule zifanye nini, zifunguliwe. Na shule, hata shule zenyewe zimeharibika. Sasa watoto watasomea wapi kweli?
Hakuna vile tutakubalisha watoto wetu watoke kwa nyumba na mvua bado ni kubwa, mito zimejaa. Mtu huwezi chukua kila mtoto ati unampeleka shule ndio tena umuendee jioni na bado mvua inaendelea. So tungeomba tu hata watupee time kidogo, hii hata maji iko imeshaisha, hata kama mvua bado imereduce, bado mito zimejaa.
Wenye nyumba wamelaumu uongozi wa eneo hili kwa kuchimba mitaro karibu na makao na kutofuatilia ushauri wanaopewa.
Tukakataa hiyo tinga isilime mpaka njia mpaka ichengwe kutoka chini ndio hiyo maji iweze kupita hapo, lakini hatukusikika. Siku ya kwanza wakati walilima, iliingia ikapomoa nyumba moja hapo ya jirani yangu, ikapita ndani. Tukarudi tena tukaanza kupiga masimu. Tumekuwa tukipiga masimu kwa hawa wakubwa ya kwamba hiyo maji italeta madhara kubwa. Hii manyumba yote hapa nyuma itapomoka yote, na watu wako ndani. Kuna watu wameomba roni, wamejenga hiyo manyumba.
Ile kitu wangefanya saa hii, wangepata njia hii maji iteremuke, itengenezewe njia yake iende mpaka wapi? Mtoni. Lakini kusema ati walete pande hii ndio watalete madhara zaidi.
Watoto katika eneo hili wameathirika zaidi, hawana bidhaa za msingi hasa chakula, huku wengine wakiwa hawafahamu vyema kinachoendelea. Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.